Mambo vipi? Karibu tena, tuendelee kuhabarishana stori zote za kiburudani ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni Tubu Yako Media. Mwamba Clam Vevo, picha linaanza, ameanza kwanza kuwa surprise mashabiki zake baada ya ujio wa movie ya Snake Boy Season 2. Wengi hawakutegemea, unajua baada ya kuisha kwa Snake Boy Season 1, Clam Vevo amerudi town na kijijini, baba yake ameendelea kuwa chief na Mwakatobe hayupo tena kusumbua pale Bush. So watu wakajua ni mwisho wa season 1. Ikaja tamthilia moja ambayo ilikuwa ni Fupi Afu Tamu. Unajua ile Fupi Afu Tamu, yani nikizungumzia mistake moja kati ya vitu vilivyoonekana ni uwezo mkubwa wa Clam, ni kama action fulani ameplay vizuri sana, so ikawa ni surprise kwa ujio wa Snake Boy season 2. Picha linaanza, anaonekana Mwakatobe ambaye kwenye season 1 alimezwa. Kwanza ukishamuona pale Mwakatobe unaanza kujiuliza inakuwaje Mwakatobe kaonekana, ina maana baada ya kumezwa na joka Mwamba Clam Vevo, ina maana Mwamba alikuwa na uwezo wa kujitoa tumboni akaenda kujianzisha, yani akaenda kuanzisha himaya yake nyingine. So yalikuwa ni maswali ya kujiuliza baada ya Mwamba kuonekana. Lakini kubwa ambacho tunakiona kwenye season 1 ni Sara ambaye alikuwa ni mtoto wa Mwakatobe, lakini pia alikuwa ni mke wa chief. Alichokifanya bwana ni kwenda himaya ambayo anaonekana kama Mwakatobe tena yupo hai, lakini bwana huyu Mwamba sio Mwakatobe yule ambaye alimezwa na joka. Kuna tofauti ukiangalia Mwakatobe ambaye alimezwa na joka alikuwa na nywele, lakini Mwamba amekuja kivingine. Huyu sio Mwakatobe tena, ni mdogo wake na Mwakatobe, lakini pia mandumba mauchawi yote pia anayaweza. Lakini pia Mwamba anaonekana ni mbaya kinoma, yani kwenye swala zima la mandumba anaonekana yuko poa kuliko hata Mwakatobe. So Mwamba alikuwa na himaya yake nyingine. So picha linaanza, Sara ameamua kumfata, huyu ni baba yake mdogo, na akaenda kumpa taarifa ya kifo cha kaka yake, au sio? Na baada ya hapo tu Mwamba kupewa taarifa, ikabidi wafunge safari moja kwa moja kutoka himaya ya Mwamba kwenda kijijini ambako ya Mwakatobe alimezwa na joka. So walipofika pale kijijini, kwanza kabla hajaondoka, Mwamba akaita wafuasi wake wachawi wengine pale wakajitokeza, then wakaondoka. Walipofika pale kijijini, Mwamba akamtia kwanza, yes, changalamacho fulani. Chifu akaambiwa sogea hapa, chifu akasogea mwenyewe. Mwamba akambadilisha chifu kuwa kuku na akamkata, lakini pia wakampika pale. Na wakati anakatwa kichwa, Clam Vevo akiwa tauni alifeel kitu fulani, of course alitaka kubadilika kuwa joka. Ya tunamwona Clam Vevo yupo na rafiki yake, yupo town nao na baba yake huku anauliwa, jambo ambalo kwa kiasi fulani kama alishtuka kwa sababu alitaka kuchenji kuwa nyoka. So wakampiga msosi pale baba yake na Clam, chifu akaliwa na Mwakatobe ambaye sasa ni mdogo wake na Mwakatobe anakwambia kwamba du, nyama yake ni tamu kinoma noma. Lakini ujio wa Mwamba pale kijijini unaibua sura nyingine, wananchi wanaanza kunyanyasika. Na sifa nyingine kubwa ya Mwamba ni kwamba anapenda mno kula nyama za watu, au sio? So baada ya Mwamba kufika pale kijijini na kutekeleza hilo, chifu kauawa. Yes, Kakoso akataka kumtuma kijana mmoja kwenda ya town kwa ajili ya kumfahamisha kijana nyoka Clam Vevo kwamba kijijini mambo yameharibika, lakini Mwamba kabla hajafika mbali ya anadakwa, na baada ya kudakwa, kesho yake Mwamba yes anakuwa ni kitoweo, na ni adhabu ambayo inafanywa mbele ya watu wote, na wanaambiwa kwamba huyu Mwamba alikuwa ametumwa kwenda town kwa ajili ya kumwambia kijana nyoka kwamba huku kijijini baba yako kauawa, lakini pia mambo yamebadilika. So baada ya kujua kwamba kijana ameshirikiana na Kakoso, ikabidi watumwe wachawi kwenda kumtafuta Kakoso. Kakoso yupo na mke wake nyumbani, anaingia toilet, wanakuja pale wachawi, wanamkuta mke wake yupo nje, wanamuuliza Mwamba yuko wapi, anawaambia pale kwamba Kakoso yupo toilet. Wanaingia pale chooni, wanakuta Mwamba hayupo, kumbe Mwamba aliwaona. So ikabidi Aruke ukuta na kukimbia, au sio? Yeah, moja kwa moja Kakoso akaenda kwenye mizimu ya kijiji pale, akaenda kutoa taarifa pale kwamba da, kijijini hapa mambo yamekuwa ni magumu kinoma, mizimu naombeni mnilinde, naombeni msaada wenu. Akaongea pale kimetokea hiki na hiki, lakini msaada ambao mizimu walimpatia Kakoso akabadilishwa jinsia, yani pale pale akajikuta ni mwanamke. So ikabidi baada ya hapo mwamba akabadilishwa jinsia arudi nyumbani, na nyumbani mke wake yupo pale, lakini akiwa njiani anarudi nyumbani ya anakutana na vijana wa pale kijijini, wanashangaa mbona huyu binti hii sura ni ngeni hapa kijijini, anaonekana ni mgeni. Lakini moja kwa moja mwamba anajua kwamba kule nyumbani nimeacha mke, lakini akiwa anarudi nyumbani anajiuliza maswali, je, mke wangu atanitambua? Maana amebadilishwa jinsia, amekuwa ni mwanamke. So amefika pale, mke wake anamuuliza we nani? Mwamba anamwambia pale kijijini kwetu, yani kijiji jirani, kuna matatizo yametokea, so nimekuja hapa kuomba msaada. So kaomba msaada kwa mke wake, lakini ni mume wake hajui. Of course mizimu imembadilisha, au sio? Yeah. Baada ya hapo mambo kutulia, Kakoso haonekani. Baba mdogo akawa anamwambia Sara ambaye alikuwa ni mke wa chifu kwamba mimi sasa naondoka, ushakuwa malkia, kila kitu kipo sawa. Lakini malkia Sara anaogopa kinoma kwamba usiondoke baba, itakuwaje kijana nyoka akirejea? So bado ana hofu kwamba kijana nyoka akirejea ambaye ni CLAM VEVO itakuwa ni noma noma. Lakini inaisha ya season ya pili Snake Boy, tunaona kijana mmoja mtoto wake alichukuliwa bwana pale kijijini kwa ajili ya kuliwa na mwamba. So mwamba akatoka mishemishe anarudi nyumbani anakuta mke wake analia. Vipi, mbona analia? Ambaye mtoto bwana amemchukua, mtoto amechukuliwa na mwamba. So ikabidi mwamba achukue shoka, kaenda pale kakuta mtoto wanataka kumuua, yani aliwe nyama. Mwamba akaongea pale kwamba si mind hata kidogo hizi mishe, ukijaribu tu kumgusa huyo mtoto basi nitakufanya kitu mbaya kinoma noma. Mwamba akapewa mtoto wake, karudi nyumbani, mke wake kafurahi, lakini akajisifu kinoma noma kwamba nitapambania wanahimaya, kwamba ule ulikuwa ni mwanzo, hamuogopi mtu yoyote. Ya baada ya hapo kilichokuja kutokea ni kwamba Sara ambaye amekuwa ni malkia akamwambia baba yake mdogo ambaye ni mdogo wake na Mwakatobe kwamba vipi, mbona hawa watu umewaachia, sijaelewa. Kumbe mwamba bwana aliplani kuwazika wazima wazima. So kesho yake sehemu ambapo wanakutania wanakijiji wanahimaya, mwamba mke wake na mtoto wakatupwa kwenye shimo, of course wakafukiwa wakiwa wazima wazima. So kijijini bwana pamewaka moto. Season ya pili, episode ya pili imekata, tunaelekea kwenye episode ya tatu. Lakini ukishaangalia hii season ya pili kuna vitu naviona kuelekea season ya tatu. Ninaona kabisa kwamba hii nafasi ambayo mizimu wamempatia Kakoso ya kumbadilisha jinsia itakuwa ni ngumu sana kwake kujulikana pale kijijini, na amejitambulisha kwamba ni anatokea himaya, yani kijiji cha jirani, so sio mtu wa pale, lakini inaweza ikawa ni tiketi rahisi kwake kuondoka kwenda tauni kumtafuta CLAM VEVO. Maswali ambayo ninajiuliza ni kwamba akifika town, yeye anafahamu kwamba CLAM VEVO kijana nyoka anapatikana sehemu gani, atamkuta wapi, lakini atajitambulisha vipi? Clam kijana nyoka atamwamini vipi Kakoso kwamba ni yeye, ashakuwa mwanamke, jinsia akabadilishwa, mwonekano, kila kitu. Je, Clam atamwamini? Na ikitokea ashamfikishia zile taarifa itakuwaje hapo kijijini? Clam akirejea itakuwaje? Baba yake ashafariki na Sara ambaye alikuwa ni mke wa baba yake ashakuwa malkia, lakini pia mdogo wake Mwakatobe, yes, ni mchawi kinoma noma. Wanahimaya itakuwaje? Mwamba anapenda kula nyama kinoma noma. So tunasubiria kuona season ya tatu, lakini naamini kabisa kwamba Kakoso ndiye ambaye atakwenda town kwa ajili ya kumfata Clam na kumpa taarifa ya kwamba yes, baba kauawa, lakini pia pale kijijini bwana mambo so poa. Unaweza ukapredict pia season hii ya pili Snake Boy episode ya tatu, unaona itakuwaje, ukashare na sisi. Lakini kwa story nyingi zaidi endelea kukaa karibu nasi zaidi, story za kiburudani zote. Hii ni Tube Yako Media.